Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amekutana na kufanya mazungumzo na Rais Abdel Fattah el-Sisi wa Misri Ikulu jijini Cairo nchini Misri.
Waziri Mkuu Majaliwa amefikisha salamu za Rais Dr. John Magufuli kwa Rais Al-Sisi na kwa pamoja wamezungumzia masuala mbalimbali ya ushirikiano kati ya Tanzania na Misri. Tujiunge na mwandishi wetu Enoch Bwigane kwa ripoti zaidi kutoka Cairo, Misri.
Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehitimisha leo ziara yake ya kikazi ya siku tatu hapa nchini Misri, ambapo kabla ya kuondoka hapa nchini Misri alielekea katika ikulu ya rais katika jiji la Cairo na kukutana na Rais Abdel Fattah el-Sisi, na viongozi wao pamoja walizungumza mengi juu ya ushirikiano baina ya Tanzania na Misri ambao umedumu kwa zaidi ya miaka 50. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwasilisha salamu za Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli kwa Rais wa sita wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri Abdel Fattah el-Sisi, ambapo pia walizungumzia juu ya ushirikiano wa nchi zote mbili, huku Rais Abdel Fattah el-Sisi akigusia juu ya kubadilisha utaratibu katika kufanya biashara baina ya Tanzania na Misri, hata katika swala zima la uwekezaji na utafutaji wa vibali, kwamba kumekuwa na urasimu, na ametoa ombi ama wito kwamba upunguze utaratibu ama mlolongo mrefu wa urasimu na hatimaye kuweza kufanikisha ushirikiano wa kila sekta kwenye kuimarisha uchumi baina ya mataifa haya mawili, yani Tanzania na Misri. TBC imefanya mazungumzo na Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga kuzungumzia namna ambavyo tumepata faraja ama fursa ambayo tumepata kama taifa kutokana na mafanikio ya ziara hii ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hapa nchini Misri. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga akizungumza na TBC amesema ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hapa nchini Misri imekuwa ni tija na mafanikio katika sekta mbalimbali, hususan katika sekta ya kilimo.
Kwanza kitu ambacho tumejifunza wenzetu katika mfumo ya kufundisha wataalamu wa kilimo, hawajifunzi tu darasani. Wenzetu wanaenda kwenye mashamba, wanaenda kwenye maeneo ya uzalishaji, wanawafundisha practically mbegu, namna ya kuzipima ubora wake, namna ya kuzichambua, namna ya kuzihifadhi, namna ya kuhifadhi mazao. Kila kitu kinakwenda kwa teknolojia, lakini kinakwenda practically shambani. Hii inawasaidia kwamba sasa waweze kuunganisha walioyasoma darasani na yale yanayotakiwa kufanyika kwenye field. Kwa hiyo nafikiri hili ni eneo ambao Watanzania tunaweza kujifunza sana namna wataalamu wetu wanavyotakiwa kujifunza. Lakini jambo la pili, wenzetu wako mstari wa mbele kule. Akiwa mtaalamu ndio yuko kule kuonyesha namna ya kuweza kuboresha kilimo. Kwa hiyo mimi na imani kwamba na sisi tukifanya hivyo tutaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa upande wake, balozi wa Tanzania hapa nchini Misri Meja Jenerali mstaafu Isa Suleiman Nasor anasema ziara ya waziri mkuu imekuwa ni tija ya mafanikio, lakini pia amesisitiza juu ya Watanzania wanaoishi hapa nchini Misri kufuata kanuni, taratibu na sheria za nchi hii kama alivyosema waziri mkuu, ili kuweza kufanikisha kwenye kuleta tija kwenye maendeleo ya taifa la Tanzania.
Ziara hii imekuwa ya mafanikio makubwa. Amepata nafasi pia ya kuzungumza na counterpart wake kwa maana ya waziri mkuu wa hapa Egypt. Tumeongea mengi kuhusu ushirikiano wa Tanzania na Egypt, lakini pia na amepata nafasi ya kuzungumza na Rais Al-Sisi wa hapa Egypt, na pia wamesisitiza kuhusu mashirikiano yetu tulio nayo yakakuzwa zaidi na pia kurahisisha taratibu zetu ili kuweza kufanya kazi kwa haraka zaidi ili kuleta mafanikio.
Waziri Mkuu Majaliwa amemaliza ziara yake ya kikazi ya siku tatu nchini Misri, ambapo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Cairo ameagwa na Waziri wa Kilimo na Uainishaji wa Ardhi wa Misri Dr. Ezz Eldin Abo Setit, mwambata wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania nchini Misri na nchi za Mashariki ya Kati Brigedia Jenerali Salum Haji Othman, na maafisa wa serikali na watumishi wa balozi wa Tanzania hapa nchini Misri. Nikiripoti kutoka Cairo nchini Misri.